Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Nina uhakika taarifa hii hapo umekutana nayo na unashindwa kuelewa what's happening. So gazeti la People Daily imetoa list ya mawaziri ambao huenda wakajiuzulu na sababu yao ya kujiuzulu ni kupambania nafasi tofauti tofauti kwenye uchaguzi ujao. Nazungumzia uchaguzi wa mwaka 2027. Inavyosema sheria, hawa ambao wapo kwenye serikali, hawa mawaziri ambao mnaona au hawa ma PSs ambao mnawaona hawatakiwi kuwa active kwenye upande wa siasa, yani kupiga makampeni na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kama unataka nafasi fulani unatakiwa kwanza kabisa kujiuzulu, kwa sababu wanaamini kuna vitu vingi vinaweza vikatokea. Unaweza kuwa unatumia hata hela za serikali kufanya makampeni zako na nini na vitu kama hivyo. Ehe, wewe ni tayari ni figa ambayo inatakiwa kuwa inaunganisha, utaanza kuchukiana na watu wengine na nini na vitu kama hivyo. So unatakiwa kuwa clean kabisa, wewe usimame kama wewe, maybe mbinu zako wewe mwenyewe tu kufanya kampeni na vitu kama hivyo. So unatakiwa kuresign na mambo kama hayo. Kwenye list tayari kuna kina watu kama Joe wamewekwa hapa, naona Soipan Tuya ambao sidhani, naona nani anaitwa Kabogo, naona Oparanya kwa umbali, naona Lee Kinyanjui, but again this is what's happening. Then mimi kwa upande wangu I'll tell you kitu ambacho nahisi kuhusu kinachosemwa hapa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakaresign kwa sababu maybe wameshaonyesha dalili za mate fulani hivi ya yani wanatamani, sio kama tunaelewana, tayari wanamezea mate nafasi tofauti tofauti. So they were appointed to govern, of course. Now with 2027 drawing closer, a growing number of Kenya's cabinet secretaries are quietly positioning themselves for something else entirely, elective office. So several senior government officials, while still drawing their salaries and exercising state power, are actively laying political groundwork in their home regions, courting voters, attending burials, and making appearances that stretch well beyond their official mandates. Among those mentioned is State House Comptroller Katole Metito, Joho, KRA Board Chair Ndiritu Muriithi, CS Tuya Soipan, and Information CS William Kabogo. Also in the mix are investments CS Lee Kinyanjui, CS Rebecca Miano, Alice Wahome, Cooperative CS Wycliffe Oparanya, each reportedly keeping on sorry, one eye on their docket and the other firmly on 2027. Now, the constitution is clear. Article 77 in bracket 2 bars any appointed state officers from holding office in a political party. Electoral law goes further, requiring officials intending to contest seats to resign within a stipulated period before the election. Yet the line between governance and campaigning has never looked thinner. Across the country, cabinet secretaries are doubling as political messengers, using public rallies, town hall meetings, and so-called development inspections to sell the government's agenda while subtly undermining opposition voices. CS Joho acknowledged the undercurrent plainly. Many have walked this political journey for a long time. There is no political heat yet. We are currently working on as a cabinet secretaries. The time for politics will come, he said. That time, of course, someone warned in arriving faster than the law we prefer, of course, permitting appointed officers to campaign while still in office hands them an unfair advantage over other aspirants and opens the door to the misuse of public resources. The very scenario Kenya's constitutional integrity provisions exist to prevent. Sasa tayari umeshaelewa kinachoendelea hapa au kinachosemekana, but again mimi nataka ninyooshe maelezo kwa angle nyingine tofauti kabisa. Kitu cha kwanza, ni vibaya sana kuona mawaziri wa William Samoei Ruto na hawa watu wote ambao William amewapa kazi wanapoendelea kupiga campaign na kujifanya kwamba hizi ni shughuli za sui za maendeleo na nini na vitu kama hivyo. And hata president mwenyewe, acha nianze na president mwenyewe kwa sababu president sasa hivi ana campaign. Of course lazima ujitetee na nini na vitu kama hivyo, but again I feel kazi zingekuwa zinaongea zaidi, sio kama tunapatana vizuri, kazi zingekuwa zinaongea. In fact yeye anatakiwa kucampaign kwa kutumia au kwa kupitia kazi zake yeye ambazo amefanya, if I'm not wrong. Yani kama anakosea mtu anaweza akaniambia Double G hapo umekosea. Kwa rais Nadhani kazi zake zilitaka kumuuza kabisa, yani ndo kampeni yake hiyo. Mtu anaangalia anasema kweli hapa hapa tumefanywa kitu, nahisi bwana huyu ndo mtu ambaye natakiwa kumpa nafasi. Ukiachana na president, kuna macabinet secretaries wengi sana, PSS, nani, wengi tu ambao wako kwenye serikali wanaendelea kufanya campaign, lakini kwa jina la sisi tunaenda development sio na nini na nini na mambo kama hayo, tunaenda sio tour sio na nini, yani kuna ma events ambazo wanazifanya hapa, mwisho siku wao wanataka tuone kwamba oh development, oh tunasaidia, oh nani, lakini wanajua vizuri kama akipata dakika 20 ya kuongea, dakika 2 ni ya kutaja vitu ambavyo wamefanya ambavyo pia hata vieleweki, dakika 18 ambazo zimebaki zinakuwa za nini? Za kufanya campaign. But again, mnachokiona kwa hawa cabinet secretaries, of course wanaweza kuwa wanapigia watu debe, of course William Ruto sio watu wengine, but again mnatakiwa kujua the more wanajituma, usichanganyikiwe. Hawa ni watu ambao wanatafuta nafasi kwenye serikali, sio kama tunaelewana? Na kupata nafasi kwenye serikali lazima uonyeshe uwezo wako wa kumletea boss wako William Samoei Ruto watu. That's what's happening. Sasa usianze kushtuka ukiona Joho anasema oh, natosha kuwa naibu wa rais. Of course anajua hawezi kupewa naibu wa rais. Joho anajua vizuri. But kwa nini ana push hiyo story? Ili kitu cha kwanza apate base fulani ambayo anaweza akatumia na mwisho siku kwa William Samoei Ruto pale akapate kitu. Baada ya uchaguzi wapo William Samoei Ruto atapata ushindi. And that's what's happening. People like John Mbadi ni cabinet secretary, not that ana resign kwenda kusimama sehemu fulani eti kwa sababu ameonyesha dalili ya kutaka nafasi fulani. Hapana, hata hizo dalili ambazo nyinyi mnasema eti anaonyesha sio dalili. Ni mtu ambaye anafanya campaign, ni mtu ambaye anajaribu kutafuta base, anajaribu kutafuta numbers ambazo anaweza akaonyesha kwamba jamani, mimi nina hawa na control hawa. Kwa hata kwenye hiyo serikali yako kama utapata nafasi, mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao sitaki kuachwa nje. Sio kama tunaelewana? So shughuli hizo zote ambazo mnaona wanafanya za kusukuma kabisa stories za two term na nini na vitu kama hivyo ni kwa ajili ya William Samoei Ruto mwenyewe kuona kwamba okay, na mtu fulani fulani ambaye sasa hivi anasukuma eneo fulani fulani na tayari pale inaonyesha anaweza akapata watu fulani fulani, namba fulani, na hii namba ndo itawasaidia kupata tena nafasi iwapo William Samoei Ruto atafaulu 2027. So it's not all about watu kuresign kwa sababu honestly speaking kwenye serikali hii hapa ya William na namna ilivyo na hata namna ambavyo anashambuliwa William Samoei Ruto, niambie nani anaweza karesign leo hii kwenye serikali hii ya William Samoei Ruto akarudi mtaani eti kudai kwamba anatafuta nafasi ya ugavana, seneta ama ubunge? Inaweza ikawa ni vigumu sana, kwa sababu yenyewe serikali haipewi ile support ambayo tungesema mtu hata leo hii akiresign aende mtaani akafanya kampeni yake bado watu wanaweza wakamchagua. Inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. So that's what's happening right now and kuresign wanaweza wakaresign, lakini I don't think kama ni kwa ajili ya kutafuta nafasi sio na nini na vitu kama hiyo. Hapana. Though kuna watu ambao watafukuzwa tu, wao na wao wataenda. At the end of the day kuna mtu kama Lee Kinyanjui, huyo ataenda, hiyo nimekupromise. Mtu kama Oparanya, huyo ataenda. Yaani huyo hakuna sehemu ana sio nini. Huyo kuna watu hawatapata. William Kabogo, wale wataenda kabisa na watatolewa kwenye hiyo serikali na watapewa watu wengine. Sio kama tunaelewana? And Ruto sasa hivi anataka kuwaleta karibu almost kila mtu hapa. Anataka kina Winnie Odinga, anataka sio kina nani wale familia ya Raila, anataka kuhakikisha kabisa anawaleta karibu na chochote ambacho anaweza kafanya ili apate support atafanya, na nina uhakika. So that's what's happening right now. Kama una maoni nyingine tofauti na kwangu niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments, but before tumalize, nina taarifa hii hapa ambayo naomba iwafikie Team Double Updates na mtu yoyote ambaye angetamani kuungana na sisi kwenye tunachokifanya. Kwa hiyo itazame hii alafu tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza niseme asante kwa Team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu.
And it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3, kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapo bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa. Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana. Hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you Because for where we are today, you, when you are here in December, you give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.